Ratiba yangu pia ilikuwa ngumu. Nilianza na wapinzani ambavyo utaona kwamba mechi yangu ya kwanza nilicheza na Polisi, mechi ya pili nikacheza na Geita, mechi ya tatu nikacheza na Stendi, nikacheza na Biashara. Nikatoka hapo nikasafiri kuelekea mkoani Songea, nikaenda kucheza na Songea United. Nimetoka na Songea nimecheza na Mbeya City. Ratiba yangu kwa ujumla pia ilikuwa ngumu, lakini wakati nikiwa na changamoto ya leseni za wachezaji, lakini tutaanza kufanya vizuri kwa mechi hizi zinazokuja.
Umetoka kupoteza dhidi ya Mbeya City, wanakoma kumwanya pale CCM Sokoine. Mechi inayofuata sasa, ukizungumzia mechi ngumu pengine katika NBC Championship, ukizungumzia ile dabi kweli kweli, dabi ambapo zinapokutana hizo timu ni vurugu kweli kweli uwanjani, mpaka jasho unaweza kusema linatimka kweli kweli. Ni Mbuni dhidi ya TMA Stars. Hebu niambie kocha Leonard Budeba, mchezo huu umejipanga vipi kuhakikisha kwamba unakwenda kumwadhibu Maka Mwalwisi, kocha wa kikosi cha TMA?
Situmii nguvu sana mazoezini kuwaelekeza vijana, kwa sababu vijana wao wanaitaka hii mechi. Kwa hiyo nakuhakikishia itakuwa ni mechi nzuri na kosa ni nani ambaye nimwanzishe huo mchezo. Nimeona tangia tumerejea kutoka Mbeya, kila mmoja anahitaji kutuwakilisha kwenye huo mchezo. Kwa hiyo nakuhakikishia tutafanya vizuri.
Kwa hiyo una asilimia kubwa msimu huu unakwenda kumfunga TMA Stars, coach.
Sio TMA tu, kwa timu zote zitakazofuata tutaanza kufanya vizuri sana. Kwa hiyo lakini tutaanza na mechi ya Jumapili, kwa sababu kwa sasa matayarisho yaliyopo tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wa Jumapili.